Pia kupitia kanisa hili hapa, kanisa ambalo lipo kwenye ujenzi, nafikiri tunaona ya ili kanisa pia shirika hili limeweza kusaidia kwa kutoa saki 10 za simenti ili kuweza kuendeleza ujenzi wa kanisa hili. Na kanisa ambalo sasa hivi wako wanaingilia ndo hili hapa, lakini hili sio kanisa nzuri kiukweli ya, na ambalo wako wanajenga ndo hili hapa ambalo pia linahitaji kusaidiwa ili kuweza kwenda mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Kama tutanguliza hapo mbele, tuko na ziara hapa ya kuta kuhudhuria hapa jimbo wa Atuta. Hotuba ya kuja kukabidhi rasmi msaada kutoka Marekani kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa kanisa, wajane, watoto yatima wa jimbo Atuta, bila kusahau walemavu wa jimbo Asombo walizuilika walipokea Jumapili ya tariki 26 mwezi wa 8 mwaka wa 2023. Tunapatikana hapa pa jimbo Atuta mara ya pili. Mara ya kwanza tulikuwa hapa Atuta na Bangwe Jumapili kama ya leo, ilikuwa tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka wa 2020 kwa ajili ya kuja kusaidia wajane 7 wakiwemo watasa wawili wa Bangwe, pia wajane 5 wa jimbo Atuta, kila mmoja nguo moja demiwaksi na dola 15 kwa ajili ya mashono na kiato. Vimetolewa na ndugu Ferasi Lulacha na mke wake Maina Ferasi, wenyekiti wa shirika Mungu Anajibu, wanapatikana Umarekani. Tunapatikana sasa leo hapa jimbo Atuta kuja kujibu ombi la msaada tuliyeombwa na viongozi wa jimbo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo tuliwatolea sake 10 za simenti sawa na dolari 150. Shirika Mungu Anajibu linalo jukumu la kuwasaidia wajane, watoto yatima na walemavu. Msafara huu unaongozwa na ndugu Ezra Mwamba Asakia, coordinateur ndio mimi, Revera Seretanda Echa Ibulela François. Tuzidi kuombea watenda mema hao wanaowakilishwa Afrika, hususan nchini Kongo, nguvu ya kutafuta afya na maisha marefu na kudumu katika imani ili wawe na mwisho mzuri. Msaada kutoka Marekani kwa ajili ya kusaidia wajane na watoto yatima wa jimbo Atuta. Waliochangia ni ndugu Ferasi Lulacha, Maina Ferasi, Furaha Gasto, Ungaobe Mlondani. Wote hao ni wa state ya Iowa. Watano ni Angelani Munga, mke wa Munga Mbobochi, ni wa state ya Utei. Imewakilishwa na shirika Mungu Anajibu kwa ajili ya kusaidia wajane na watoto yatima wa jimbo Atuta. Orodha ya wajane jimbo Atuta. Kwani kama wako hapa mtawaambia watakuja baadaye tutawapokeza mazawadi yao. Jina Anyasi Banyeki, mwanamke atapokea demi waxi moja. Domitila Bilombele ni mwanamke na atapokea demi waxi moja. Martine Wasambia naye vile vile atapokea demi waxi moja. Lesa Elondano naye vile vile atapokea demi waxi moja, ni mjane. Regina Biabula naye vile vile ni mjane, atapokea demi waxi. Toto yatima jimbo Atuta. Tuna Kombozi Pazweli atapata duzene moja kai, duzene moja kai, ya, duzene moja brio shakoshi moja kwa masomo na bike 12. Isa Juma atapata kaye duzene moja brio, shakoshi moya na bike 12. Abwea Aluba naye pia atapata kaye duzene moja ya brio, shakoshi moja na bike 12. Bonane Mkubwa atapata kaye duzene moja ya brio, shakoshi moja na bike 12. Faraja Rita kaye duzene moja ya brio, shakoshi moja na bike 12.